Mume wangu,
Naima. Acha kuniongelesha, unaambia nani hivyo?
mume wangu, mimi naweza kuwa hivi?
Unaita nani? Unaita nani?
Huyo ni shetani anataka kutuingilia mume wangu.
Unaita nani?
Huyo ni shetani anataka kuingilia nyumba yangu.
Unaita nani? Unaita nani?
Mume wangu, mimi kweli naweza fanya haya na vile nakupenda.
Unaita nani?
Huyo ni shetani mume wangu.
Acha kushinda ukiniambia
Mume wangu, si twende kwa nyumba tukaongelele. Mume wangu, twende kwa nyumba tukaongee naye.
ana nataka kujuaje? Nataka kujuaje? Mimi Salim tumeoana na wewe miaka 8.
Kweli. Kweli.
Ni kweli? Hizi ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini? Hebu
Huyo ni
Nawakaribisha wote to this excited piece of umbea, this exciting channel. Make sure umesubscribe. Hii ni couple kweli.
lakini savings bado inaenda mzuri.
Excuse? Ni aje? Uko poa?
Poa.
Ah, mambo.
poa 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 baba.
Uko poa?
Mm.
Mi naitwa Thompson.
Mm.
I'm a content creator.
Mm.
Na nilikuwa hapa hivi naangalia at least mni support for subscription.
Mm.
Yeah. Ni aje bro? Uko poa? Nilikuwa naomba subscription kama mnaweza nisaidia.
Niko na haraka.
Ah, ni sawa basi. Ni sawa. Yeah, nilikuwa tu hapa hivi watu wamepita, naomba for subscription. Mi naitwa Thompson, nafanya kwa kampuni inaitwa PASTA SHOW.
Mm.
I'm a content creator.
Mm.
Yeah, na tuna deal na mambo na couples pale hivyo YouTube, unaweza ingia uangalie. Najua mjaisikia jina ya PASTA SHOW ndio first time, si ndio?
Oh, ni mara ya kwanza?
Yeah, kwa ushaisikia jina ya PASTA SHOW?
Hapana.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Okay. Na wewe?
Sijaisikia, umesikia na yeye.
Oh. Oh.
Mm.
So si huwa tunafanya mambo na content pale YouTube na tunaomba subscription.
Mm.
So tuko at 206,000 subscriber. Tunang'ang'ana tufike 300,000 subscriber.
Mm.
So kama uko willing tu kutusaidia nitafurahia. Unajua pia ni poa kusupport vijana at least tujitume pale.
Mm. Mm.
Na ni ukweli?
Mm.
Ya, juu unajua tusipojituma, unajua kesho tutaingia kwa crime.
Kweli.
Ni ukweli.
Yeah, na si kitu poa.
Kweli.
Ni ukweli.
Yeah, so ningeomba tunaona hata mama ako na smartphone. Usikuwe na shida ya data. Data mimi niko na, kama una data na kuhotspot.
Kweli.
Yeah.
Hivyo itakusaidia.
Okay.
Hivyo mimi nitamsaidia kama wale vijana wengine wetu huwa tunasaidia huko mtaani.
Mm.
Njoo hata mimi naweza furahia wakati yenye kijana anainuka pia.
Kweli.
Na hiyo ndio matumaini yangu kuna vijana wameendelea mbele.
Kweli.
Yeah.
Wakati kijana ako pale kwa kazi, nasikianga mzuri sana. Hata nasikianga roho yangu imekuwa tu mzuri.
Yeah.
Kwambia pesa sio shida sana kwetu. Hata marefu anajua.
Okay.
Yeah, si ati unaweza angalia ati ni mzee, unashinda unaona ai dai.
Eh? Au ni bibi yako?
Huyu ni bibi.
Ah.
Mm.
Unaweza angalia uone ai, ambayo kijana ameoa bibi mzee akaacha rika yake na huko.
Eh.
Hapana. Si ati kusema ati rika ati ndio maisha inaweza endelea. Hata yule mzee unaweza bahatika kama mimi sasa huyu nimechukua huyu. Si unaona tukitembea na unaweza sema ai, huyu labda ni kijana wa huyu.
Mimi hata sikuwa naona kama nyinyi ni bibi na bwana. Mimi nilikuwa naona ni kama wazazi.
Huyu ni mume wangu.
Eh?
Huyu ni mume wangu, nampenda.
Si ukuje tusimame tu hapa tuongee dakika moja. Naona mko na at least mnaweza kutusaidia. Eh, hapa hivi tukoje mkubwa?
Mimi
Tusonge hivi? Anasema tusonge hivi. Hapo? Ah, karibia tu hapa ni kuwa, si before tuendelee sana naona tutasahau historia ya subscription.
Haiwezi sahaulika.
Si mngenisaidia tu ni subscribe, tu subscribe tu sasa tuondoke.
Tena.
Ndio tupige story zingine.
Huyu ni mume wangu.
Sasa sijui kama ni ya bibi ama ni
Nampenda sana.
Eni yote mbili, yote
yangu. Acha kwanza nikupee yangu.
Ampe kwanza.
nitolee tu password nikuweke.
Unajua wanaume
Acha ni hotspot. Aya, kumbe nimepatana na watu wazuri.
Njia nataka password. Na leo hiyo ndo unafikiria ina miaka ngapi saa hii bana?
Eh?
Hii ndo?
Eh?
Imekaa bwana.
Ah.
Imekaa sana.
Imekaa.
Imekaa karibu miaka 8 sasa.
miaka 8.
Miaka 8.
Eish.
Na Mungu atusaidie tuishi.
Ah, ukiwa unaweza pata kijana wa rika yangu ameweka mtu kama huyu hii design.
Ni hata ndo acha hata ni subscribe nikuulize swali.
Mume wangu mimi nakupenda.
Juu hata pia mimi nimeshtuka.
Mimi napenda bwana wangu.
Ni ile
Kupenda si issue, hadi nashtuka sana kuona kijana kama wewe, lakini wanasema mapenzi kipofu.
Kwa mapenzi kipofu. Lakini sasa mimi si kuangalia huyu kipofu ya mtu.
Sasa unaona hapa hivi unaingia kwa channel na subscribe na finya kengele ni hivyo. Imagine hivyo tu, unaona tuko watu 206,000 subscribers.
Oh. Kweli kweli.
Unaweza ona content tunafanyanga.
So hata mimi nifanye ka kitu bana.
Yeah. Pia wewe kesho. Nitolee password tena ma.
Subscribe. Kweli. Na hii na ni ukweli, na ni ukweli.
Umeiona? So unaona kama huu ni mimi, hii tuliweka 1 hour.
Ni ukweli.
So huwa tunafanyanga tu hivi kusaidiana tu.
Ni kweli, na bado pia nimeona kuna ingine bado pia mmeweka leo saa 8.
Yeah.
Hii masaa tu.
Yeah. Actually hii kuingia saa 8 ni saa 7.
Okay, saa 7 hapo na nusu. Na ni kweli. Na hii kazi si inalipa sana. Hata mimi sitafanya sasa nianze kuingia hii kazi ya kijana kidogo pia niangalie kijana na hapo chini.
Subscribe Pastor Show.
Hey.
Subscribe, like, comment.
Sasa wewe unakanga tu kwa nyumba tu ni kuangalia tu TV
Hivyo tu iko sawa.
Aya kweli.
katuni.
So hata unaweza ambia watu hapo watu subscribe tu kwa Pastor Show, the best channel.
Na ni ukweli.
Si umeona?
Na ni ukweli hata mna hii yenyewe wasanii.
Hata ukienda nyumbani ukiwa na marafiki unamwambia leta nikusubscribe mahali. Imagine kama sasa hivi tunaongea hivi, pia nyinyi maybe mkiniruhusu tu tuendelee. Kesho pia nyinyi mtaona yenyu hapo kwa mtandao.
Walai.
Yeah.
Naona unakuwa poa.
Aya, si mimi naweza taka kwanza uendelee kwanza hapa bwana.
Masomo imeshakuwa kitu ya maana.
Masomo ni kitu ya maana sana, unaona?
Kusoma ni kitu ya maana sana.
So, unaona kama hizi
So kwa hivyo mimi nimefurahia sana.
unaona. So huwa tunadili na mambo na couples sana, mambo na ndoa. That's why hata nimefurahia venye nimesikia ukiniambia ni bibi yako. Nimesikia hivyo nikasikia tu nimefurahia. Juu huwa tunazawadiana, tunapeananga 30,000, tunapeana on top, tunaongeza ng'ombe 6, on top tunakuwekea disola, tunakuanga na tu offers kidogo kidogo. Just ili tuongee at least na macouple, mtupee mawaidha, tuhakikishe nyinyi couples mko mwaminifu kwa ndoa.
Kweli. Kweli.
Yeah, hiyo tu ndio kitu huwa tunafanya.
Hata mimi mwenyewe naweza tamani sana.
Unaweza tamani.
Naweza tamani sana juu pesa sio issue. Hata hiyo 30K kuwekelea ama pesa yoyote mimi naweza toa tu.
Okay. Okay.
Mimi niko ready.
Uko ready?
Yeah.
Mama uko ready?
Mimi niko ready.
Lazima nikufanyie kazi. Hata uinuke uendelee.
Ndio hiyo. Si unaelewa? Unaitwa nani? At least unajua tumeanza story na hatujajuana. Hatujajuana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Salim.
Yes.
Salim. Mimi ni Muislamu.
Salim Salim. Aha.
Nafurahia Mola kuwa niko uhai saa hizi.
Okay. Ndio hiyo.
Ya, na kujipata niko na energy. Si unaona bado energy.
Naona unavaa sweta na jua imewaka kwaka. Ama hiyo ni inaitwangwa fashion.
Hii ni fashion bana. Hii ni fashion bana. Mke aliniambia si kila siku unaenda kama umenyonga tai, badilika ka kitu afadhali hata wewe usikie for free pia.
Aha. Kwa na expect ni kuone na buibui venye umesema wewe ni Mwislamu ama ndio maana mama amebeba hii.
Sa si unaona sasa hata hii ni ishara tosha.
Kwani siku hizi Waislamu hushuka mama?
Mimi vile naonelea na wakati huu vile maisha inakaa sasa, ni sasa kila mtu anajishughuli, anajipea shughuli. Juu saa zingine ukifunga hivyo uwezi uoni pesa.
Aha.
Sasa unaona hata heri wacha nishuke ndio nipatane na kijana kama huyu.
Hapa huwezi sema ni mzee.
Hey, hiyo naye ni hatari. Umesema heri ushuke ndio upatane na mtu kama huyu. Haungeshuka, haungempata.
Juu anaona mimi ni wapale dini ndani.
Okay.
Sasa akiona mimi sasa nakuwa hivi hivi, anaona kidole hapo, anaweka kidole hapo.
Uh-huh. Ai. Hey bro, nini likumenta tu uone ukimbilie ukaacha hii age ndogo ukakimbilia huu mama?
Unajua kuliambiwa unaweza enda kwa kibanda uangalie Uone kuna nguo zote zinakufaa. Lakini hizo nguo zote kuna ile moja tu rangi tu imekufurahisha na imekupendeza, ukasema hizi zote zinanitosha, lakini hii rangi hii ndio imenifurahisha.
Imekupendeza. Nimekuwa nikitafuta hii rangi kwa town.
Hii rangi nimekuwa nikiitafuta. Kwa hivyo hii nikivaa na nikiingia nikitokea nao mtaa na feel niko mtu. So unaona, mimi niliangalia nikaona ai, lazima kuwe kuna tofauti ya wazee sasa rika yangu zaidi.
Yeah. Okay.
Unapata mzee ni babu ana meno ameoa katoto kandogo ka under 18.
Kasichana kadogo.
Sasa nikaangalia nikajiuliza aje hii under 18 na mwenye amekomaa kuna tofauti kweli?
Sasa ukasema
Wacha kwanza nijue ni nini tofauti. Wakati nilichukua nikaona ina tofauti kubwa.
Okay.
Sasa kama huyu tumefanya kazi mingi na yeye amenisupport.
Kimawaidha.
Kama ni kampuni tuko nayo kubwa sana ya maua. Muenda mpaka hata ng'ambo ni maua huwa na deal nazo.
Oh. Oh, unadili na maua.
Wakati wa Valentine unapata maua mingi zimetokelezea. Hiyo time sasa ndio kampuni yangu huwa tuna deal na hizo maua. Tunazipeleka ng'ambo wapi? Hata huku Kenya bado pia tunazurura tu zikiuza uzwa.
Oh. Okay.
Wafanyi kazi bado pia niko nao kibao. Hao ndio wanafanya kila kitu.
Aha.
Sasa huyu ndio bibi, ndio manager wangu, ndio wa kila kitu.
Okay. Umesema uandiki manager, manager ni bibi.
Manager ni bibi, kila kitu sasa. Juu wakati yenye nimeenda huko nje nafurahianga juu najua hiyo kazi iko na manager huko.
Okay.
Mimi siangalii sasa bibi, najua kazi iko na manager.
Aha. Okay.
Lakini tukiingia kwa nyumba, heshima ya bibi na heshima ya mzee iko.
Okay.
Hiyo ni maneno mawili tofauti. Ya kazi na ya nyumba.
Aha. Mkiwa kwa kazi ni manager.
Ni manager.
Hakuna story ya mapenzi.
Hakuna hapo nini nini mapenzi ama nini, ni kazi.
Akikosea unamwambia.
Nikiambia wafanyikazi hivi na hivi na yako kwa hiyo line.
Aha.
Wewe na wewe ujue ile na ile na ile imetoka imeenda iko salama, yenye itarudi jua vile utafanya nayo.
Aha. Okay.
Kama ni kupelekea wafanyikazi mrekebishe na huko ni sawa. Mimi si huko huko.
Aha. Ah.
Lakini ikifika kwa nyumba ni bibi. Nikiitisha maji, nikikohoa najua hapo chakula iko, kila kitu iko.
Unaletea. Aha.
Yeye hizo vitu zingine anajua ile mwanaume vile anafaa kufanyiwa.
Oh, wow, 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 wow.
Na mimi nashukuru.
Eish. Hey. Kwa hivyo unasema tujaribu hawa wazee.
Yeah, tujaribu sasa.
Unatu advise kama vijana.
Sasa mimi na advice si kuangalia ati uone ati sugar mami, uone ati umewekwa na sponsor pale useme ati hamwezi enda mbali. Fikiria ujue ni nini unafanya.
But huwa anasema venye umesema tu mtu akioa mzee akioa under 18 wanasema ameoa bibi mdogo. Lakini sisi wanaume tukioa bibi mzee wanasema ni kabenten. Wewe ni kabenten.
Sasa mimi kuna kitu kingine nitakurudisha hapo nyuma kidogo.
Aha.
Kuna kiongozi tulikuwanga naye alikuwa anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Alisema, aliacha ameambia watu my dress my choice.
Nikaleta shida Kenya.
Na ikaleta shida kabisa kabisa kabisa, mahali hata watu walikuwa wanapigana.
Ilileta shida sana.
Akauliza aje, kaa uko na bibi, ila awe mkubwa awe mdogo, ile yenye unaangalia tengeneza kwanza yako ifanane na ile ingine ya huko. Sasa mimi nikaangalia nikaona acha nitengeneze hii.
So unataka kutengeneza ifanane na wale wengine.
Sasa ndio hii sasa, si nilitengeneza.
Aha.
Nikaangalia na ile yenye iliambiwa hivyo, hakuna tofauti. Sasa mimi na mimi nasemanga my dress my choice.
Haina. Aha.
Yeah, hii ni kujichagulia kwangu, kwa roho yangu.
Okay. Okay.
Hata nikienda huko kwa wazazi wananiambianga, hey, na kweli kama sio huyu, hiyo kampuni ungekuwa nayo.
Eh? Eh? Ah.
Labda wewe ungechukuana na kadogo, mkule kule mali ubaki hivyo ama akutupe.
Aha. Aha.
Sasa ningebaki nikilia.
Aha.
Sasa lakini huwa nafurahia. Miaka 8 si mchezo kwa ndoa, bro.
Miaka 8 kwa ndoa.
Bro, miaka 8 unachana miaka 8.
Despite kuna hiyo furaha, lakini najua pia kuna changamoto kaizi kosa.
Hai, kazi kadogo lakini kuna mahali nachunanga amwambia, ai, kaa bibi wa nyumba rekebisha.
Okay.
Na yeye anarekebisha kabisa.
So,
Yeah.
So ni mtu ambaye anasikia.
Ni mtu huwa anamunderstand kabisa. Yeah.
Mama, umekuwa ukisurvive aje kwa hii ndoa miaka 8? Changamoto umekuwa ukininia, inasema aje kuepuka hizo kuepukana na hizo changamoto umekuwa ukifanya aje?
Kuepukana. Na hizo changamoto.
Mimi tunafanya kazi ya maua na bwana wangu, lakini mimi changamoto ile naona maisha imekuwa juu sana. Naweza tii bwana wangu hata kama ni mdogo, juu maisha imekuwa ngumu na kila mtu analia apate wa kumshikilia. Yaani ukuwe na mtu mnashikana naye mnasaidiana mawazo.
Auhisi saa zingine unaona mzee anaweza kuwa anatafuta ndogo ndogo nje, Hujai kuwa na mawazo kama hiyo, maybe bwanako unaona ai huyu maybe ako na mtu nje?
Huyu bwanangu ananga tamaa. Ananipendanga, ananiambianga kufa na kufanana ni yeye tu. Ni mimi mwake, hana haja na wanawake. Nikimwambia siuende uoe, yeye ananiambia na wewe wa kazi gani kwa nyumba?
Wait a minute, mbona umwambie aende aoe na amekuoa?
Namwambianga aoe akiona mimi ni mzee, lakini yeye ananiambianga na wewe ndio nilipenda, sioni mwingine.
Ai! Ah, inamaanisha kwa ndoa, lakini raha, ndoa raha, si ndio?
Ndoa raha, ndoa raha. Mimi naambianga mtu, ukiamua kitu na roho yako, kwa umeiamulia na ndani. Usiamue ukaweka kwa akili kusumbua. Hiyo itakuumiza mapema. Lakini ukitoa ndani ya roho, uweke kwa akili, ifikirie, utafanya na utatoboa. Hivyo ndio huwa mimi naambia watu wengi sana.
Okay.
Yeah, na kujichunga, achana na mihadarati, hakuna mali itakupeleka.
Kweli.
Utaikula, utakufa, utaiacha, wengine wakiendelea.
Wakiendelea na itakuharibikia vibaya.
Na ni wewe, si ati ni wewe, si wazazi hawataenda hasara. Wewe ndio umeenda hasara.
Yeah.
Juu mzazi atakuja akuzike na sahau. Yeye atakuwa anasema nilikuwa na kijana akakula ujana wake
Akaenda.
akaenda hivyo. Nani ako na hasara? Si mzazi, ni wewe. Lakini ile kumbukumbu itatoka kwa mzazi.
Haiwezi.
Unaona? Lakini mimi naambia vijana, jua vile unafanya na ni nini unaamua. Si kuamua kitu mguu mmoja iko nje ingine iko ndani. Kuna mahali utaenda. Kama umepatana na kamsichana ama bibi yoyote ama huyu sponsor, jua ile nje yenye unafaa kusurvive nayo. Yeah, inaweza kuwa ni target ama kitu tu kidogo tu imekuweka hapo. Ama Mungu akuwa ndiye amekuweka wapi.
Pale.
Anakupatia mtihani kidogo aone unaweza ipita aje. Ukishindwa na hiyo changamoto hazitakosa kufuata.
Kweli.
Amua na ndani ya roho.
Wow.
Nafikiri.
Hiyo ni advice umepatia vijana. Mtu akiamua amue ndani ya roho.
Ndani ya roho.
Na roho moja.
Mimi nimefurahia kuongea na wewe. Na amezaambia hata wale masingo mother. Mtu atafuta wake juu siku hizi maisha ni kusaidiana.
Ni ukweli.
Maisha imekuwa hard sana.
Unajua umesema hivyo nikakumbuka akisema muda unafika ambaye unajua by the saa hii naambianga watu wanasemanga ati hiyo muda sio wa saa hii. Even ni venye mmesema nyinyi Waislamu. Sisi kama Wakristo kuna maandiko huwa inasema muda unakuja ambaye mwanaume mmoja atakimbiliwa na wanawake 7.
7.
Si ni kweli?
Kweli haki hiyo.
Na kuangalia saa hii unapata wasichana, ratio ya wasichana iko juu kuliko wanaume.
Na ile shida iko, hata huyu mwanaume ni wa huyu, kesho huyu, kesho huyu. Na Mungu asaidianga wanaume sana.
Yeah.
Juu wanaume vile kazi wanafanyanga, wanafanyanga kazi gumu sana.
Ngumu.
Ati kila nyumba itakuliwa na ni mwanaume mmoja. Na yeye ametoka kuhustle mjengo, unaona anabeba simiti na mgongo, anapandisha magorofa. Na wanawake wote wanamtegea, wanajua fulani alipata kazi leo. La hakika leo niende nikamuone.
Nikamuone. Ai.
Mungu asaidie wanaume sana.
Amen, amen. Tumeombewa wadau, msikuwe na wivu. Wanaume at least mama leo ametukumbuka, si ndio? By the way, unajua naonangu akiweka Mother's Day very wanaichukulianga ikiwa kitu kubwa sana. Yes, it's a big thing. But Father's Day sionangi wakichukulia the same. Unafikiria kwa nini? Na pia sisi ndio tunafanya kazi mingi. Unajua isipokuwa sisi, wewe ungekuwa.
Kweli.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Kweli.
Kama sisi wanaume haungekuwa.
Kweli. Lakini Father's Day ile kitu naonaga juu sasa hata kama huyu ni bwana yangu, pengine anajificha ako kachoche kake pale anaingianga. Sasa hiyo unasemaje? Saa zile nimemkosa, pengine amepata mwingine na huko hivi. Sasa ndio watu wekagi maanani sana.
Oh. Ushaishuku bwana wako maybe anaenda nje ya ndoa? Ushaikuwa na mawazo kama hiyo?
Sijai kuwa nao, lakini ni Mungu tu.
Ni Mungu tu namwachia.
Ananishikilia.
Unasema mwanaume akitoka, akirudi ni Mungu.
Ni Mungu tu.
Wow. Ushaishuku bibi yako hata despite at the age. Naweza shuku anaweza kuwa akienda nje. Bro, unajua kugongewa, mtu wa kugonga anagonga kila kitu. So unaweza shuku anaweza kuwa amenini.
We.
Hapo najua inakuwa ni kama mtihani sasa.
Ndio hiyo.
Ndio time yenye si wanaume tumeondoka. Huwezi jua bibi umeachia nani ama anafanya nini.
anafanya nini Kweli.
Kuna mbu wangu wakati umetoka ile mlango, bibi anakuwa ameangaliwa na macho ya watu wengi. Anakuwa mbele ya macho ya watu wengi sana. So huwezi jua ni hisia gani huwa anakuanga nazo akiwa kwa nyumba ama huko nje wakati anatembea ni nini huwa anafanya. Juu sasa nikienda na huko ng'ambo, si nimemwacha. Mimi najua ni bibi nimeacha kwa nyumba. Hakuna kitu kingine mimi najua inaendelea kutoka hapo sasa.
Yeah.
So mimi naweza sema ni Mungu tu huwa tu anatulindia wake wetu.
So hujai mshuku?
Sijawahi mshuku.
Hujai mshuku.
Lakini mimi naambia ni Mungu huwa anatulindia.
Na atazidi kutulindia.
Na atazidi tu.
Unajua Mungu naye ni mwaminifu.
Ni kweli.
Si ni kweli?
Ni kweli.
So kenye nataka kufanya, nataka tu kuhakikisha kama hii ndoa yenu nyinyi ni waaminifu. At least someone to learn there. Nimesikia ukisema huna haja na hiyo 30,000, but ningeomba tu at least mtusaidie simu tuangalie the first couple in society yenye iko loyal. At least ikuwe funzo kwa watu wengine kuambia kuna wenye wanakaa na ni waaminifu kwa ndoa, na wakiweka Mungu mbele mambo inakuwa salama. Ningeomba tu.
Acha nikuwekee, acha niweke password.
Haina shida. So ungekuja tu simame hapa. Mama simama tu hapo, wewe simama tu hapa, acha asimame hapa. Simama tu hapa hivi.
Acha niweke password.
Mama, sipo niwekee yako password unisaidie.
Mimi napenda kitu iko wazi. Nikiweka kitu kiwa wazi na hata yeye Mungu anafurahia pia.
Hata sita waste time, nataka tu kuanza na hii yako. Nisaidie mama, shika password. Sasa tu nianze na hii yako. WhatsApp yako iko wapi?
WhatsApp yangu ndio hii hapa juu. Ndio hii hapa juu. Yeah.
Kuna wimbo ambayo nilikuwa nasikia kitambo akisema mwanamke si urembo ni tabia. Wala. Hizo enzi nilikuwa nasikia nikiwa mdogo. Sasa ni wewe ulifuata hiyo msemo.
Ni kweli.
Si urembo. Okay.
Tena mwanamke ni tabia pia.
Ni tabia. Haya.
Na wengine unaweza waleta ukose usingizi usiku.
Kweli? Kuna wanaume wengi wanapitia magumu hapa nje.
Unasikianga bypass. Kizunguka huko wanaume ndio wanakuanga wengi wamepaki magari huko zile kubwa kubwa.
Yeah.
Anatafuta amani. Jamani imekosekana kwa nyumba.
Kwa nyumba imerudi, imebidi aende aitafutie kwa club.
Aende aitafutie mahali anaona atapata amani yeye. Na hiyo ndio inavunjanga ndoa nyingi. Juu sasa nikitoka hapa niende mahali kama bypass nipaki gari. Nimeona nyama pale, nimekula. Naongea mbili tatu, nimepewa chupa zangu. Nimepita karembo napita nako.
Unamuongelesha na unaona na respond.
Na bibi nimemwacha kwa nyumba na stress kibao. Hapo hivyo ndoa si imevunjika.
Imevunjika. Lakini unafikiria nani, watu wagani huleta hiyo stress wa kwanza? Ni sisi wanaume ama mabibi? Kivyako.
Ni wanaume. Wanaume ndio wanakuanga stress. Juu wanakuanga na pesa, na hiyo pesa yao ni ya kunyaganyagisha hapa na pale.
Lakini unajua mwanaume hawezi kuja kupea pesa yote. Juu anajua vizuri hata akikupea yote bado utamuomba tu. Si ni kweli?
Mwanaume hata mkishida mmelala naye kwa kitanda lazima itishwe pesa. Na hajaenda kazi.
Ndio hiyo, ndio maana anasema haizi kuja siku amepata pesa ati anakupea pesa yote mara moja.
Hawezi kupea mara moja.
So atakupea ile yenye anaona iko sawa na wewe. Hiyo ingine ajishikilie, ndio hata ile siku amelala ukimwambia sapa tunakula nini, anachomoa.
Kweli. Kweli.
So unaona? Kwa hivyo umeamini nyinyi ndio stress. Nyinyi ndio mnaletanga stress.
Hakuna stress, wanaume ndio stress.
Yeah.
Na umesoma hiyo simu zetu sana.
Hata ni venye mko na story tamu. Acha ni concentrate hapa sasa.
Umesoma sana.
Na sijaipatana na mtu kama wewe.
Hujai? Kwa hivyo watu unafaa kushukuru Mungu.
Bana, kushukuru na shukuru. Yeah, unajua hii pita pita hivi kusimamisha kwa barabara inakuanga ngumu.
Ni ngumu by the way. Lakini unajua mimi nasemanga saa zingine ni Mungu ndio unituma mahali.
Mungu ndiye mimi kupatana na nyinyi.
Babes, hiyo sura unaisikiaje?
Jua. Unajua sasa hatuwezi laumu Mungu. Huwa anafanya kulingana vile anataka. Yeah. Haki.
Maisha iko aje sasa? Wewe unafikiriaje maisha?
Oh, naona, oh, hapa hivi naona tuna deal na mambo na kazi. Ai. Uongeange hata na wasichana isipokuwa bibi yako.
Ni bibi yangu tu.
Ama kuna message una delete?
Mi huwa si delete. Hapana.
Message hapa naona mingi ni mama yako, your sis, my sis na my love. My love ambaye nimeona ni huyu.
Labda wafanyikazi, vitu kama hizo. Ama maybe nikiwa order imeitishwa mahali, natumia bibi, namwambia hiyo order itoke masaa fulani. Kama hayuko siku na yule mwenye ako karibu na yeye, anamwambia ama mimi namwambia.
Hii simu yako sio ni issue.
Unaweza iangalia pole pole.
Nimeiangalia.
Eh? Asiwe na shaka aanze kushindwa eh.
Unajua mimi Mimi najuanga simu yenye iko na shida. Nimeingia hadi Facebook. Sioni kitu.
Bwanangu si wa nini? Wa kuhanyahanya.
Unaona, nimeingia hadi Facebook hamna kitu.
Aki.
Umeona? Juu siku hizi nasikia watu hucheat sana Facebook. So hiyo ndio ujanja nilikimbilia kwanza. Naona unapenda stories za magym, gym, gym, eh?
Kwenda tu kutembea tizi hivyo.
Niweke tena password. Naona gym tu.
Shika.
Steve, mam, Steve ni nani? Steve, hii ni inbox.
Uko na Steve?
Nimeona kuna mtu anaitwa Steve hapa na naona unamwambia leo mzee wangu atakuwa anaenda ana travel by saa 3 usiku, so kuja kitu saa 4 nitakuwa lonely na usini mess.
Huyo ni shetani. Huyo ni shetani anataka kuondoa ndoa yangu.
Shetani gani? Steve?
Huyo ni shetani.
Hey, ma. Kwani shetani tena, acha niingie WhatsApp. Shetani tena ametokea wapi?
Hebu ngoja.
Shetani.
Hebu ngoja.
Steve.
Bro. Bro, hebu ngoja.
Moja ni inbox tu. Acha niingie WhatsApp tuangalie, acha ni search huo Steve. Eti ni shetani. Angalia. Angalia venye wanaongea. Hata ni madam anaanza. Anamwambia ni aje Steve? Steve anamwambia poa sana. Leo utamanage kukam? Anamwambia ya nitakam lakini nitachelewa kidogo. Akamwambia ni sawa, but make sure umekuja na tools, usikose, usisahau tools. Akamwambia tools si tulinunua ziko huko home. Akasema uliziweka na wapi? Akamwambia si kwa bedroom. Akamwambia ni sawa, but kuja tu na zingine, hizo ni kama nilitupa. Akamwambia unatupa aje box mzima ya condom? Sikia.
Naima.
Sikia.
Naima.
Sikia.
Ni.
Mume wangu.
Sikia hapa, sikia Steve. And I hope madam leo utaniongezea mshahara juu na feel kama unanyonya nguvu zangu za ujana. Madam, bibi yake akamwambia nanyonya aje, si sisi wote huwa tuna enjoy, ama Shida yako ni nini? Kama hutaki kazi niambie nitafute mwingine. Akamwambia si ati sitaki kazi but ulinipromise kagari na sijai iona.
Mume wangu ni shetani.
Sijaiona. Aha. Huwa anamwambia wewe fanya service kwanza, mambo ya gari baadaye. Steve akamwambia ni sawa but nataka tu agree uniongeze mshahara at least ni uweze kununua tunjugu na tumkombero. Madam akamwambia ni sawa sawa, nikikuongezea dhao mbili itakuwa dhao mbili za juu itakuwa sawa, so total nitakuwa nakupea 7K. Akamwambia 7K ni sawa. Haya, leo hiyo message anamwambia, hey, ulisema bwanako anatoka saa ngapi? Akamwambia bwanangu anatoka saa 3:30, so by saa 4 saa 5 hapo ukaa mtu kwa nyumba, nitakuwa nimekungoja na miss your service sana. Steve akamwambia no problem madam, no problem madam, nimeshaelewa, lazima nitakuja. Akamwambia na usisahau tools cha maana. Akamwambia yes madam, yes madam. Jione
Mume wangu.
Naima. Acha kuniongelesha, unaambia nani hivyo?
Mume wangu.
Unaita nani?
Mimi naweza kuwa hivi.
Unaita nani?
Huyo ni shetani anataka kutuingilia mume wangu.
Unaita nani?
Huyo ni shetani anataka kuingilia nyumba yangu.
Unaita nani? Unaita nani?
Mume wangu. Mimi kweli naweza fanya haya na vile nakupenda.
Unaita nani? Acha kushinda ukiniambia
Huyo ni shetani mume wangu. Mume wangu, si twende kwa nyumba tukaongelele. Mume wangu. Twende kwa nyumba tukaongee naye.
ana nataka kujuaje? Nataka kujuaje? Mimi Salim tumeoana na wewe miaka 8.
Kweli. Kweli.
Ni kweli? Hizi ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini? Hebu
Huyo ni shetani.
huyu ni Steve. Acha kuniambia shaitani nisikupiga kofi saa hii kwanza wewe, unasikia?
Anataka kuharibu ndoa. Kweli. Kweli.
Sijawahi kuchapa lakini mimi naweza kupiga na nikuue saa hii.
Kweli. Kweli.
Asia, unaniambia ukweli nini? Hizi ni nini?
Kweli.
Unamwambia ati akuje saa 3, saa 3 afanye nini?
Kweli. Kweli.
Hebu nijibu hii swali, saa 3 akuje kufanya nini?
Mimi kuna Steve namjua, pengine ni long number.
Si acha ujinga, si uniambie ukweli wewe.
Pengine ni long number mzee wangu. Mtu alituma message kaingia na long number.
Unaona ni acha ujinga. Hii saa 3 anakuja na nini? Hebu nipandishe juu. Ngoja, simamia hapo. Akuje. Na nunue nini? Ati akuje na condom. Ni nini unakuwa umekosa?
Salala mume wangu.
Mpaka hizi hii takataka ati sijui nini?
Twende kwa nyumba.
Hii ni nini ingine?
Twende kwa nyumba tukaongelelee hiyo maneno.
Hii ni nini ingine? Ati ni ati mkombero.
mkombero na njugu.
Ati na njugu. Sijui na nini ingine.
Hapa anamwambia unaona hata alimpromise kagari. Alikuwa anamuulizia, anamwambia wewe fanya service kwanza.
Wewe mko wangu, kwani wewe kichwa chako ni wazimu?
Baki mume wangu, mimi sijafanya hayo.
Kampuni uko nayo?
Ni shetani anaingilia mbo.
Kampuni sikiza, kampuni uko nayo?
Kweli.
Nimekuachia kampuni.
Kweli.
Baada ya kutengeneza pesa ni ujinga. Yaani unachukua watoto, unaokota watoto unawapeleka kwa kitandangu. Kwani wewe kichwa chako ni wazimu? Nikosa nilikosa kwa warikangu. Nikuja ni mtu kaa wewe. Nikosa nimekosa mtu wa rika yangu, mtu mwenye tunaweza pelekana na yeye.
Mume wangu twende kwa nyumba tukaongee.
Acha kuniita, unaniita ya nini?
Mume wangu twende kwa nyumba tukaongelee.
Acha kuniambia, siende kwa nyumba ukachukue vitu zako utoke.
Mume wangu twende. Mume wangu twende tukaongea kwa nyumba.
Niende kufanya nini na wewe?
Twende kwa nyumba mume wangu.
Hii ni nini? Kwanza hebu niambie, hatunamwambia ati akuje saa 3, nimetoka.
Twende naye. Mume wangu twende tukaongelee kwa nyumba.
Alikuwa anakuja kufanya nini? Na ni Steve mgani huyu?
Mimi hata pengine ni mtu ameweka long number ikaingia hapa.
Huyu ni nani? Wacha kunichezea akili wewe.
Mume wangu.
Wacha kunichezea akili.
Mume wangu siwezi fanya haya.
Hii simu yangu ushawahi ona mwanamke yoyote hapa kwa hii simu yangu hii nikikupatia?
Siwezi fanya haya mume wangu. Siwezi fanya haya.
Ama nikuachianga hii simu yangu niko bila kwenda niko sawa.
Siwezi fanya haya mume wangu.
Wewe nini wewe bwana wewe?
Mimi siwezi fanya haya mume wangu. Twende tukae naye kwa nyumba.
Siendi mahali. Nimekwambia siendi na usijaribu kunishika.
Tuende tukiongea mume wangu. Twende tuongee.
Enda kwa huyo Steve. Enda umwambie akuoe.
Twende kwa
Enda, hiyo miaka yote nimeharibu ya ujinga.
mume wangu.
Kila kitu enda.
Pole pole pole, ni message.
Enda. Fanya hivi, siko na ufunguza nyumba, enda ubebe vitu.
Utoke kwa hiyo nyumba ama muende mkakae na yeye.
Mimi sikuachi mume wangu.
Naweza tafuta kwingine kwa kuishi.
Mimi sikuachi mume wangu. Twende tukaongelele kwa nyumba.
Wewe kwani kichwa chako ni mbaya?
Twende tukaongelele kwa nyumba mume wangu.
Ni nini sikupei?
Twende ni kwa nyumba mume wangu tukaongee.
Ni nini sikupei?
Ni kuomba msamaha, ni mtu alipiga pengine message ikaingia na nini.
Nakuuliza ni nini huwa sikupei? Condom za nini kwa nyumba yangu? Zinakuja kufanya nini? Hii ni nini? Wacha kujishika.
Nakwambia ni shetani.
Sasa unajishika mdomo na nini? Ndio hii simu.
Hebu niambie huyu ni shetani.
Hii ni simu inasema hivi.
Huyu ni shetani mume wangu, twende kwa nyumba.
Hizi condoms hivi. Ah, wacha kushinda ukiniambia unaniambia ujinga. Unajua wewe naweza hata kupiga na hii simu wewe.
Mume wangu twende kwa nyumba. Mume wangu twende tukaongelele kwa nyumba.
Usimpige.
Naenda kwa nyumba kuongelelea na wewe takataka wewe.
Twende kwa mume wangu.
Enda, enda.
Shika simu yako.
Mimi huwezi niacha.
Enda na huko kwa bibi yako, enda kwa bwanako.
Mume wangu pole, pole mume wangu, twende tukaongelea kwa nyumba.
Ah, niondokee.
Mwanangu nisamehe.
Sitaki ujinga na sitaki malaya.
Mwanangu tunaenda kuongelea kwa nyumba mume wangu. Mume wangu nisamehe.
Enda kwa bwanako na huko.
Nisamehe mume wangu.
Enda kwa hiyo simu ya bwanako. Si ndio nimekwambia?
Pole.
Wacha kunichezea nisikuchape saa hii.
Pole, pole, twende tukaongee.
Unaomba msamaha na niende ukaombe Steve. Mwenda mkakae na huyo Steve. Mimi simjui.
Pole, pole bwanangu, bwanangu pole.
Unasikia?
Pole bwanangu.
Wewe unaniambia nini?
Mbona lakini mama, mbona umfanyie hivyo?
Unaniambia nini?
Pole, pole mume wangu, twende tukaongelea kwa nyumba.
Imagine bro, mimi nachoka na jisacrifice miaka yangu yote hii. Nakosa kuoa msichana mdogo nikae naye, nachukua mtu kama huyu, naona ni mtu mwenye tunaweza tengeneza future na yeye. Sikatai kampuni iko kubwa ya maua. Mtu kama huyo naenda kuokota watoto na niletea kwa una imagine kwa ile bed yenye mimi naweza lala, tunalala na yeye. Na yeye. Blanketi moja tunajifunika na yeye, anachukua kijana, anachukulia takataka ya watoto anakuja kuniwekea kwa wewe, wewe, wewe.
Mume wangu nakuomba msamaha. Mume wangu nakuomba msamaha.
Wewe, gari ziko, sijui ni nini ingine amekosa. Ni nini umekosa?
Mume wangu nimekuomba msamaha.
Ni nini umekosa?
Twende hivi, achana sitaki asiri kupanda umpige.
Ni nini umekosa?
Mume wangu nakuomba
Bana, hakuna mahali naenda. Wacha aenda kwa huyo Steve wake, waenda wakakae na yeye.
mume wangu, na mimi siwezi kukuacha.
Enda ukamchukua, uende umwambie kununulia, uende umwambie kuweke maisha yenye unataka. Kama mimi si mwanaume wako.
Mimi na mimi sikuachi mume wangu. Mimi sikuachi mume wangu.
Unasikia? Mimi si bwana wako.
Mimi sikuachi bwana yangu.
Kwenda.
Sikuachi bwana yangu.
Wako malama unapeleka na sitaki ujinga.
Sikuachi, sikuachi bwana yangu.
Na usijaribu kunifuata nisikupige saa hii.
Usimpige bro, usimpige.
Wacha nipige magoti bwana yangu.
Wewe. Wewe.
Wacha nipige
Ah, usimpige.
Wewe.
magoti. Bwana yangu wacha nibaru.
Usinifuate.
Usimpige. Mam nyamaza, utapigwa bro, enda.
Usinifuate. Usinifuate.
Bro, enda.
Enda utafute kwa kuenda.
Ah, mam tulia.
Na ukinifuata mimi nakuua wewe. Wewe malaya hapa mimi.
Tulia tu, tulia tu, hakuna haja uende, utapigwa.
Malaya sitaki. Ndio waambie watibu mwenda
Tulia, utapigwa. Tulia.
Sasa rikangu kuishi na yeye.
Bwanangu pole. Pole bwanangu.
Ah, tulia.
Nakuomba msamaha. Pole bwanangu. Pole bwanangu.
Tulia, utapigwa.
Pole bwanangu.
Acha kuenda, twende hivi.
Pole bwanangu.
Achana yeye, atakupiga.
Pole bwanangu. Pole bwanangu. Kuja turudiane.
Twende hivi, twende hivi, achana yeye. Pole mam, lakini mbona umfanyie hivyo? Kusema tu ukweli. Mbona umfanyie hivyo? Mbona ulale na mtoto mdogo?
Huyu bwana hiyo simu imeingia nini?
Imeingia nini?
Imeingia kwa wrong number. Lakini akaona.